Hello, hello. Yes, Lenana hapa, mtu mkumbofu. Tumekamatana na Mr. Pinky. Tumekutana na Mr. Pinky hapa leo. Mr. Pinky, umekuwaje?
Yeah man, poa sana.
Yeah, tulikuwa na wewe.
Hero siku hizi wanajuaga kugota.
Kwani sahii kuna hero mwenye aju mambo ya mikotokoto hapo.
Najua mi siku hizi naonanga hero wakivaa longi, wanavaa
Unajua, acha nikwambie kijamii, kwa upande ya jamii ya Masai lazima tufuate culture.
Kabisa.
Inaitwa culture. Sasa unaona venye umekamatana na hii magwanda.
Eh,
Mimi nikienda nyumbani bila hii magwanda si ndio hiyo sasa.
hii ni culture ya Warasta.
Sasa hii ni culture ya Wamasai.
Eh, kabisa kabisa.
Yeah, upande wa Lokoboko. Sasa juzi tulikamatana na wewe mahali.
Okay. Yes.
Juzi tulikamatana na wewe mahali tukapiga mazungumzo moja mbili, na nikasema bado nitakutafuta tuweze kusutuma.
Kabisa.
Unajua tukumaliza mastori tulikuwa na donga hiyo siku.
Kabisa kabisa.
Sasa kuna mambo ulikuwa umeanza kusema, oh, ulikuwa unataka Mr.
Eh.
President akuja na agenda fulani, ulikuwa na okay, agenda yake ilikuwa gani?
Eh.
Ndio sasa hii story najua tunazungumza sasa hivi itafikia Mr. President na kuna watu ita capture watu moja mbili. Sasa eleza sasa, tupe maelezo ndio tukiaddress Mr. President tujue tunamupanga namna gani.
President kwanza anataka Masai aache kuuza hii maji, anasema ni dawa.
Hapana, unajua sasa umeanza kuharibu, umeanza kuharibu. Hakuna mambo, Masai anauzanga dawa, si maji. Unaleta ukiretemba hapo.
Eh, kwanza hii maneno ya hii ya kuambia watu hii dawa dawa na ni porojo.
Hapana, unaharibu, unaharibu.
Eh, sasa
Masai ndiye anauzanga, the only Masai they can allow to sell a legit medicine. Nobody else. This only Masai who was have that certificate to sell the original medicine.
kabisa. Najua Masai inasemanga ati inaweza shikanisha kama boni ya mtu, mfupa ya mtu ya mgongo, ati anaweza shikanisha na hiyo dawa.
So ndio hiyo sasa hiyo tunakamatana, unakuwa strong kabisa hata.
Ah, sasa president kenye anasema, president anasema watu wafanye kazi, watu wajitolee, watu wajitume, watu wawache kugaragara hapa na hapa na hapa na hapa.
Yeah. Watu wajitume. Yeah. Ukumbafu. Ndio. Leta maneno, leta maneno.
President anataka watu washikane, aletee hao watu pesa. Watu wakisikana, aletee watu pesa, ndio Gen Z wawache maneno ya vita.
Sasa sisi nasema watu washikane, kwa Kimasai tunasemanga kukamatana. Sasa president anataka watu wakamatane.
Kukamatana. President anataka watu wakamatane, alafu wakikamatana waweke magrupu. Hizo kwa hizo magrupu anasema ataleta pesa mingi sana ambayo itasaidia vijana kuweka mabiashara.
Si ndio hapo sasa.
Eh,
Unajua sasa for example useme kijamii ya Masai.
eh, eh,
Sasa President asema kwamba anataka kutembelea upande wa Kajiado.
eh,
Asema anataka vijana kwa makundi.
kabisa.
Asema wasipangane vijana kama 200 200.
200 200.
Alafu aweke mradi kama kawochi hapo, aweke kama kutengeneza kama kichinjio ya mbuzi na ng'ombe hapo.
Eh, kabisa kabisa kabisa.
Unaona? Hiyo ndio inaitwa maendeleo kwa vijana. Unajua wakati Mr. President anasema kitu, kuna watu ambao waelewi. Unataka watu wanataka wapewe pesa mfukoni. Lakini for example sasa president anasema anataka kuweka kitu inaitwa project hapo.
Eh, eh,
Unaona? Sasa hapo ndio inaitwanga sasa ukamatano kwa nguvu. Unaona?
kabisa kabisa. Sasa mimi president ananituma hapa kule, ananiambia we Bingi, kimbisana huko na hii watu, waambie maneno hivi na hivi, waambie wakamatane, waambie maneno huku kwa ground inakuja kuwa mingi. Unaona sasa venye Gen Z walijitokezea kwa wingi, wakasema hawataki hii maneno ati president kuondoka ondoka hapa na kule hapa na kule. Sasa president amesema amesikia hii maneno ya hii vijana, anataka kumalizana na hii unajua hapa mapolitician hawa ndio wanatuma hii maneno ya nini irudi chini, ma MP, magavana, unaona. Sasa president alisema hiyo yote anaondoa, aweze kusafisha barabara, mambo ya corruption iishe kabisa, kwa sababu hii corruption ndio inaumiza nchi.
Ndio hiyo ni ukweli.
Lakini sana sana mimi nilifurahi sana wakati na ambapo Mr. His Honorable Mr. His Right.
Honorable Mr. Raila Amolo Odinga.
Leta mambo, leta mambo sasa.
So unajua huyu mtu bana, huyu mtu anapendwa na kila mtu bana.
Hakuna mtu apendi baba.
Ah, baba bana, baba ni mtu hata si umeona Gen Z hadi wamesikiza baba, wamewacha watu wamekamatana hadi hii maneno ya maandamano imeisha.
Unaona penye amefanya watu wamekamatana hapo sasa kwa pamoja.
Eh? Hii maneno ya maandamano imeisha. Sasa mimi nashukuru sana baba kuingia kwa hii serikali, na najua atatenda, atafanya kazi kabisa kabisa
Haina tatizo. Sasa lazima. Sasa haina matatizo. Sasa ujumbe najua lazima itakamatana kwa Mr. President, na najua lazima itafika kwa President, itafika kwa Raila Amolo Odinga na kwa kila mtu lazima atafika kwa governor, kila mtu.
kabisa. Hii
Unaona? Bwana lazima wajue Masai amekamatana na Pingi, wametengeneza mjadala. Unaona, wameleta mjadala hapa katikati kwamba Pingi analeta hii mjadala hapo, Masai analeta mjadala, tunaweka kwa meza, tunasema sasa tunataka kujua tutafanya namna gani. Unajua vijana wakati wanaleta mambo ya kukamatana huko sehemu mbalimbali, yani vijana wengi hawana kitu ya kufanya.
Kabisa.
Ndio maana uko nakamatana kwa mabarabara hapo. Sasa ndio maana tukasema tukuje hapo na mjadala, tuseme sasa hii ripoti ifikie Mr. President ama nanje Pingi
Kabisa. Hivyo hivyo ndivyo ukweli. Na bado kuna mtu mwingine alinituma akaniambia Mr. Riggy G, sijui kama unajua Mr. Vice President Mr. Riggy G.
anaitwaga Mr. Riggy G hapo. Yes.
Mr. Riggy G.
Yeah.
Mr. Riggy G ananiambia kwamba nijaribu kutembea tembea hii street za Nairobi huku kila mahali, huko mtaani, huko kijijini.
Aha.
Nimeweza kuona kuna vijana.
Kidogo kidogo. Wapi hiyo msichana? Hey, hello. Leta kitu ya kukula. Leta soda hapo. Tunatwanga kelele sana na hatukunywi kitu.
Njaa bana.
Leta soda, leta soda mbili.
Hata mimi nasikia hiyo njaa
Leta ile ya red, ile nyekundu hiyo.
hiyo njaa bana.
Ah, hiyo nyekundu hiyo.
Leta kitu.
Leta nyekundu na nyeusi. Nyekundu moja na nyeusi moja.
Njaa bana.
Eh. Usijali, soda inakuja, soda inakuja, soda inakuja.
Njaa bana, njaa. Sasa huku mtaani nilitembea, nikaona vijana wanarandaranda.
Ah. Watu wanasemaje kuhusu mambo ya Riggy G hapo?
Vijana wanarandaranda na kenye inawaharibu vijana naona wanaweza fanya kazi kwa bidii, lakini hii maneno ya dawa ya kulevya.
Wengi watu wanakula dawa sana. Unapata kijana anaamka asubuhi anakula bangi, mchana anakula bangi. Sasa unajiuliza, unajua
Hata wachana na maneno ya bangi, wachana na maneno ya bangi. Kuna kitu inaitwa dibi na white, sijui wanaita ya Mathare, hizi madawa za Mathare za watu wameharibika kichwa.
Hapa ndio gani? Hiyo sijakamatana nayo sana.
Wachana na bangi, bangi weka kando. Kuna hii maneno hii, kuna dawa zingine zimetokelezea, kijana yote akiitumia anakaa mwendo wa simu.
Anakaa kumpafu.
Yaani ni kama anatoa mate, ni kama yule mtu ambaye ajielewi.
Hajielewi. Ama anaitwanga cocaine.
Cocaine na vitu zingine ambayo ni mbaya mbaya sana.
Cocaine hapo. Hiyo tuta control. Unajua sasa?
Alafu kitu ingine imekuja, hii maneno ya pombe. Nimesikia watu hawa, watu wachana na moratina.
Anatwanga Moratino. Anatwanga aje?
Kuna pombe ingine imekuja siku hizi, watu badala wakunywe kupita kwa mdomo wanatumia huku nyuma bana,
Ya. Sasa hapo umeleta sasa hapo ni.
huku sehemu ya haja wanajudunga, ati wanakunywa pombe na huku nyuma. Hiyo maneno ni gani bana?
Wai. Sasa hiyo lazima sasa ndio maana leo tumekamatana hapa, ndio maana leo tumekamatana hapa tuseme sasa tunataka kuweka mjadala kwa meza.
Eh? Eh. Ai.
Unaona? Tunataka kuleta mjadala kwa meza.
Kabisa.
Ndio hii mjadala wakati inafikia Mr.
Yeah.
President na viongozi wengine hapo wajue kwamba sisi sasa tumeanza kubadilisha maneno.
Eh. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Sijaona soda nyekundu ni gani?
Tumebadilisha shata nyekundu ile ya red ile ya chini hiyo hiyo hapo.
Hiyo ni orange, hiyo si nyekundu.
Orange. Oh, si nyekundu. Oh, najua mimi nimezoea sijui inaitwanga aje. Bora ni soda. Leta hiyo nyekundu.
Sasa nifungue baridi.
Kuja na kunywa eh.
Mimi letea mimi maji.
Maji baridi.
Mimi hapana, letea mimi soda.
Maji baridi.
Hataki ya soda.
Maji baridi.
Mimi nipatie hiyo soda nyekundu nikunywange hiyo.
Eh? Sasa unaona hii maneno?
Sasa hiyo mjadala lazima ifike kwa Mr. President na wengine na viongozi wengine wajue kwamba palipo na Masai na Mr.
Eh. Kabisa.
Pingi kunaweza kuwa na mabadiliko fulani hapo.
Yes.
Unaona?
Hivyo ndivyo tunataka.
Hivyo ndio inafaa.
Hii Kenya tu, hii ni baridi sana.
Leta warm.
Eh.
Unataka kuona, unataka
Hakuna ile,
Na soda.
haiko sawa, haina tatizo.
kuna ingine.
Eh, acha nifungue.
Leta warm. Leta warm.
Leta warm. Yeah?
Sasa tunataka kwa sababu hii maminista hawa serikali imekaa chini, tuweze kuwaambia hii maneno ya hii madawa hii ndio inarudisha Kenya chini.
Na hiyo lazima ifikie Mr. President kwa maana
Na Bwana Riggy G anapigana na hii maneno sana, na nataka kusaidiana na yeye tuhakikishe hii maneno imeisha
sana ndio maana nampenda. Haina tatizo. Sasa ile siku tutakamatana na wewe basi kila kitu naiweka sambamba sawa sawa.
kabisa. Itaenda sawa.